PearsonTV, we show.
Nadhani leo ilikuwa ni siku ya wamama, ilikuwa ni wiki ya wamama yote hiyo.
Ehe.
Naamini umefurahia.
Ninafurahia kwa sababu kina mama ni jeshi kubwa la mbinguni, alafu tunamshukuru Mungu kwamba ukimtanguliza Mungu, Mungu naye anakuwa upande wenu. Kwa siku ya leo kuanzia Sunday school mpaka kufikia ibada ile kubwa, kina mama, Mungu amekuwa pamoja na sisi, hakika tumemwona Mungu. Lakini
Unawaambiaje wale wamama ambao aidha wanakuwa wanakata tamaa kwenye familia, kwenye ndoa, unawaambiaje?
wamama ninaowaambia ambao wanaokata tamaa, kwa mfano, kwa sababu somo la leo asubuhi lilikuwa linahusu kupenda na upendo. Sasa kuna upendo wa Mungu, yani kuna upendo wa Mungu ambaye, yani kupenda kwanza.
Amin.
Tulianza na somo la kupenda. Kupenda ambalo ni somo nilikuwa naliendesha mimi, kwamba kupenda, tukaanza kwamba Mungu jinsi alivyotupenda sisi hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mwaminie awe na uzima. Na sisi kupenda kwetu wanadamu kwa Mungu ni kwamba kuwa waaminifu, yani kumwamini Mungu na kuwa na imani, sijui unanielewa mpaka hapo. Alafu ikaja sasa upendo.
Amin, amin.
Sasa upendo, tuliingia katika upendo ambao Mungu aliingiza upendo katika ulimwengu, na ulimwengu haukukamilika kama kusingekuwa na mwanadamu.
Amin.
Ulikuja kukamilika wakati mwanadamu akiwepo, si ndio maana yake hivyo?
Amin, amin.
Basi kwa hiyo Mungu akaliweka pendo kupitia mwana wa pendo ambaye anaitwa ni Yesu Kristo, ambaye hilo pendo likaja kwetu, na sasa tukaja katika yani wakati Yesu akiwa katika mlima wa Mizaituni, wanafunzi wake wakamwendea, naye akawaambia siku za mwisho, upendo wa wengi utafanyaje?
Utapoa.
Upendo wa wengi utapoa. Ndani ya kwa upendo wa wengi utapoa, basi kukawa na maswali, maana mahasi kuongezeka.
Amina, amin. Amina. Amin.
Mahasi ni nini?
Amin.
Mahasi ni kutenda dhambi na kwenda kinyume na makubaliano ya Mungu.
Amina.
Umeona mpaka hapo?
Amin.